Those things that they are eating the church today.
Kuna zile vitu ambazo zinasumbua kanisa leo,
The church of the whole world, not here at Kayole.
kanisa za ulimwengu wote, si hapa Kayole.
There are small, small things in the church
Kuna vitu vidogo vidogo kanisani
that they are killing the church today.
ambazo zinaua kanisa leo,
And many, many servants, they don't want to mention them.
na watumishi wengi hawataki kuzitaja,
Because if you mention them,
kwa sababu ukizitaja
you might look at someone who is not good in the mind.
utaona kama una akili sawa.
But God is telling us,
Lakini Mungu anatuambia
we are supposed to be shaping ourselves all the time.
inafaa tujirekebisha kila wakati.
So I will be working on the things to help the church to grow.
Sasa nitashughulikia zile vitu ambazo zitasaidia kanisa kukua.
And today I want to talk about endurance.
Na leo nataka kuzungumzia kuhusu kujitolea.
Praise Jesus.
Amen, au kushinda.
Endurance in the book of Matthew chapter 24.
Kushinda katika kitabu cha Mathayo 24.
You can note down from verse 3 to verse 14.
Unaweza andika kuanzia 3 hadi 14.
But I will read in verse 13 and verse 14.
Lakini nasoma 13 hadi 14.
The Bible says,
Biblia inasema,
but whoever holds out to the end will be saved. And this good news about the kingdom will be preached throughout all the world for the witness to all nations, and then the end will come. Praise Jesus.
Amen.
In Swahili it says, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Ila kabla ya mwisho kufika, hii habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote. Praise Jesus.
Amen.
Now, I want to talk about endurance,
Nataka kuongelea kuhusu kushinda.
especially in difficult times.
Sana sana wakati mgumu.
If you read there, the Bible is telling us a time is coming and there will be war in this world.
Ukisoma hapo, Biblia inatuambia wakati unakuja na kutakuwa na vita hapa duniani.
Many people's life will be at risk.
Watu wengi maisha yao itakuwa katika risk.
Many people, they will be arrested.
Watu wengi watashikwa.
Why are they arrested?
Mbona washikwe?
Because of the good news.
Kwa sababu ya habari njema.
Many people, they will be killed.
Watu wengi watauliwa.
And the Bible says there will be danger all over the world.
Na Biblia inasema na kutakuwa na hatari dunia mzima,
And many, many believers, they will give out of their faith.
na waumini wengi watapeana imani zao,
Because many people, they have been killed in Egypt
kwa sababu watu wengi wameuliwa huko Egypt
because of saying they belong to Jesus.
kwa sababu ya kusema ni watu wa Yesu.
Recently, some 20 people, they were killed. They removed their head.
Watu 20 waliuliwa juzi.
Praise Jesus.
Amen.
In Egypt.
Huko Egypt kwa sababu ya Yesu.
Because of Jesus. And many people, they will be arrested.
Na watu wengi watashikwa.
Why are they going to be arrested?
Mbona watashikwa?
Because of this good news.
Kwa sababu ya habari njema.
And why good news?
Na mbona habari njema?
They will uproot many governments.
Watatoa serikali mingi,
They will correct many kings.
watarekebisha wafalme,
They will ensure the authority of the world is in the right position.
watahakikisha serikali ya dunia iko katika hali njema, na watu wengi hawatapenda.
And many people, they will not like it. The Bible says, during this time, many people, they will surrender to the devil.
Biblia inasema wakati huo watu wengi watamkubali shetani,
Even the servant who are preaching the good news,
hata wale watumishi ambao wanahubiri Injili,
if they will not stand firm in their faith,
kama hawatasimama imara katika imani zao, watasema siwezi kufa,
they will say, I cannot die. I accept Satan to be my savior.
nakubali shetani kuwa mkombozi wangu, kwa sababu iliandikwa
Because it was written there, the faith of many people, they will decrease.
imani ya watu wengi itapungua.
Why the faith is decreasing?
Mbona imani ipungue?
Many people on this world, they don't want challenges.
Watu wengi hapa duniani hawataki changamoto.
If there's a problem in the people's life,
Kama kuna changamoto kwa maisha ya watu,
it's to people to face a challenge.
ni watu kuzungumzia changamoto.
Many people, they want to live a good life.
Watu wengi wanataka kuishi maisha mazuri,
A good life according to their own knowledge.
maisha mazuri kulingana na akili zao,
But they don't want to consult the Lord to tell them.
lakini hawataki kumruhusu Mungu kuwaambia.
Even if they will be killed, still is going to be God's glory.
Hata kama watauawa, bado itakuwa tu ni utukufu wa
But They will hate you because of me. Praise Jesus.
Amen.
Many people, they will be arrested.
Watu wengi watashikwa
And they will put to jail.
na watakuweka gerezani na watauliwa
And they will be killed. And many nations, they will hate them.
na mataifa mengi yatawachukia.
Why?
Mbona?
They have not aborted.
Kwa sababu hawajakataa, hawajatoa mimba, hawajaiba,
Hawajatoa mimba. They have not stolen. They have not involved in drunkenness.
hawajajihusisha katika ulevi.
They will not be arrested because they were prostitutes.
Hawatashikwa kwa sababu walikuwa makahaba.
They will not be arrested because they stole government money.
Hawatashikwa kwa sababu waliiba pesa za serikali.
They will be killed because of Jesus.
Watauliwa kwa sababu ya Yesu.
Who are these people?
Hao watu ni akina nani?
Me and you who have accepted Christ.
Ni mimi na wewe ambao tumemkubali Kristo.
A time is coming, and that time is already here.
Wakati unakuja, na huo wakati uko hapa tayari.
In other nations,
Mataifa mengine
or in other parts of this world,
ama sehemu zingine za hii dunia
just to say that Jesus is Lord,
kusema tu Yesu ni Bwana, wanakuwa imeshafika.
they kill you. It has already come. But here in Kenya, we have still have that freedom of worship.
Lakini hapa Kenya bado tuko na uhuru wa kuabudu,
And that danger has not yet come fully in Kenya.
na hiyo sababu haijafika hapa Kenya.
But the time is coming.
Lakini wakati unakuja
You will see a pastor was preaching to you.
utaona ule pastor aliyekuwa anahubiri.
A time is coming.
Wakati unakuja
You will see that evangelist and apostle who was ministering to you.
utaona ule mtume ambaye alikuwa anakushughulikia.
When the time came during Nebuchadnezzar's time,
Ule wakati wa Nebukadneza ulipofika,
many evangelists, they bowed down to worship that idol.
wainjilisti wengi waliabudu hiyo sanamu,
Many, many bishops, they bow down and worship that idol.
waaskofu wengi waliabudu hiyo sanamu.
That time it was danger, my friend.
Hiyo wakati ulikuwa hatari, na Biblia inasema
And the Bible says, the person who will hold on up to the end,
ule mtu ambaye atajishikilia mpaka mwisho,
that is the person that will be saved.
huyo ndio mtu ambaye ataokolewa.
This is very clear.
Hii ni wazi.
Many people today, they say they love Jesus.
Watu wengi leo wanasema wanapenda Yesu, haina shida, lakini Yesu anasema
No problem. But Jesus is saying, the person who will endure till the end.
ule mtu ambaye atavumilia hadi mwisho.
You can be an evangelist today, but a time is coming, you will deny whom you have been preaching.
Unaweza kuwa mwinjilisti leo, lakini wakati unakuja utakataa ule ambaye ulikuwa unamhubiri.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
That's why I'm telling you, you have to stand firm on what you are believing in.
Ndio maana nasema inafaa usimame imara kwa kile ambacho unaamini.
Today, churches are being filled.
Leo kanisa zimejaa,
But the people who are filling these churches,
lakini wale watu ambao wanajaza kanisa
they don't believe what they are worshiping.
hawaamini kile ambacho wanaabudu.
But God is going to set a test
Lakini Mungu anaenda kuweka jaribu
to show people who are believing in Him.
kuonyesha wale watu ambao wanamwamini.
He did it during Nebuchadnezzar's time.
Alifanya ulifika ule wakati wa Nebukadneza,
And the people that you could think they were very strong in the faith,
lakini wale watu ambao walidhani wako na imani walisema hapana,
they said, no, I'm not going to die. Let me worship this idol.
siendi kufa, acha niabudu hii sanamu.
Already God is telling us, during the end times, many people, they will surrender their faith to the devil.
Na Mungu tayari anatuambia ule wakati wa mwisho watu wengi wataachilia imani zao kwa shetani, kwa sababu hii mwili haiko tayari kwa hatari yoyote.
Because this body, it is not ready for danger. It is only the spirit that it is ready for danger.
Ni roho tu ambayo iko tayari kwa wakati wowote,
But the eye is not ready for danger.
lakini macho haiko tayari kwa hatari,
The chest, it is not ready for danger.
kifua pia haiko tayari.
Praise Jesus.
Amen.
During the crucifixion time,
Ile wakati wa Yesu kusulubishwa,
Jesus wanted to tell us how things they will be.
Yesu alitaka kutuambia jinsi vitu zitakuwa.
He himself said, if possible,
Yeye mwenyewe akasema ikiwezekana toeni kusulubishwa.
take away crucifixion. But now he said again, it is not supposed to be like that.
Na akasema tena haifai kuwa hivyo,
It is God's will to be done.
ni upendo wa Mungu, ni matamanio ya Mungu ifanyike.
That time, the body was very weak.
Huo wakati mwili ulikuwa hauna nguvu.
Praise Jesus.
Amen.
And the time is coming, my friend, I'm telling you, if you belong to Jesus,
Na wakati unakuja, nakwambia kama wewe ni wa Mungu itaonekana wazi.
it will be shown very clearly. Leave alone people who say that you are a servant. Leave alone those people.
Wacha watu ambao walisema wewe ni mtumishi,
A standard is going to be set on this earth.
anaenda kuweka mahali hapa duniani.
And let me tell you one thing.
Wacha niwaambie kitu moja.
If the standard was set during Nebuchadnezzar's time,
Kama msingi uliwekwa wakati wa Nebukadneza,
and the three people were the only one to stand
na wale watu watatu ndo walisimama kwa mataifa yote, watu watatu ndo walisimama.
in the whole nation, only three people standing. You want to tell me it was something very simple?
Utasema ni kitu rahisi.
So don't take salvation as a joke.
Usichukulie wokovu kama mzaha.
That's why when I teach people, I always tell people to stand firm.
Ndio maana nikifunza watu nawaambia wasimame imara.
Don't rely only on a pastor.
Usitegemee pastor.
Rely on Jesus.
Tegemea Mungu.
Don't rely on an evangelist or an apostle.
Usitegemee mwinjilisti yoyote.
The time is coming, your faith will be measured personally.
Wakati unakuja, imani yako itapimwa kama uko peke yako.
If truly you are coming to church to follow Jesus,
Kama ni ukweli unakuja kanisani kumfuata Yesu,
or you had another agenda to come to church,
ama ulikuwa na ajenda nyingine kuja kanisani.
that time even the Bible says,
Hiyo wakati hata Biblia inasema
woe to the woman who will be pregnant.
ule mama ambaye alikuwa mimba itakuwa hatari.
It will be dangerous, I'm telling you. People, they just worship Jesus, worship Jesus.
Watu wanaabudu tu Yesu akimwabudu Yesu.
Especially when they are receiving something good in their life.
Sana sana kama wanapokea kitu kizuri katika maisha yao.
But during the time to challenge God now,
Lakini ikifika ule wakati wa kumjaribu Mungu sasa, amen,
praise Jesus, that he wants to see if truly you have been following him.
anataka kuona kama ulikuwa unamfuatilia kiukweli.
That is what will show if truly
Hiyo ndio itaonyesha kama
in the whole Nebuchadnezzar's government,
kwa ile serikali ya Nebukadneza,
all the people who are there with the faith,
wale watu ambao walikuwa hapo na imani
with the many churches worshiping God,
na kanisa mengi zikimwabudu Mungu,
crying, going to the mountain.
wakilia wakienda katika milima.
When that test came,
Ile wakati ule jaribu ilikuja,
imagine in the whole government,
fikiria katika serikali mzima
three people standing to their faith.
watu watatu wakisimamia imani zao.
That's why I want to teach you to stand firm.
Ndio maana nataka kuwafunza kusimama imara.
A time it will come, you will be alone.
Wakati utafika utakuwa peke yako.
Leave alone when we are here and we are fully encouraged.
Wachana tukiwa hapa sisi wote tukihimizana.
You will go to Saudi Arabia to preach you alone.
Utaenda huko Saudi Arabia kuhubiri peke yako,
And you will meet these people and you will have to face them.
na utakutana na hao watu na utawasimama nao, na utasema nimekuwa katika kikundi, wapi mwinjilisti wangu?
And you will not say, no, I have been in the group. Where is my evangelist now? Who told me to come to Saudi Arabia?
Nani aliniambia nikuje hapa Saudi Arabia?
You will be there personally.
Utakuwa hapo peke yako,
Now God will want to show the whole world
na Mungu atataka kuonyesha ulimwengu mzima
if truly you have been following him.
kama ulikuwa unamfuatilia kiukweli.
It is very clear here.
Ni wazi hapa watu ambao wataokolewa
The people who will be saved are the people who will endure at the end time.
ni wale ambao watavumilia mpaka wakati wa mwisho.
Let me give an example.
Wacha nipeane mfano.
If you want to know that your wife loves you,
Kama unataka kujua mke wako anakupenda,
he is supposed to love you when you are broke.
inafaa akupende kama huna.
But the wife who loves you because you have money in the mouth,
Lakini yule ambaye anakupenda kama uko na pesa,
he clearly declares that
inaonyesha wazi
the time money will not be there, she is not a part of you.
ule wakati pesa itakuwa, hatakuwa na wewe.
She is a part of you because of money.
Ako na wewe kwa sababu ya pesa.
If you want to know the true friends that are following you,
Ukitaka kujua wale marafiki wa kweli ambao wanakufuata,
leave alone when you are helping them when they are in danger.
wachana na kuwasaidia wakiwa katika hatari.
Those are not the friends.
Au si marafiki.
When at the time things are tough,
Ule wakati ambao vitu ni vibaya,
when you are in jail because of the gospel,
wakati uko katika jela kwa sababu ya Injili,
and they are looking for them also to be arrested and join you,
na wanatafuta pia kushikwa ili wajiunge na wewe,
they will say, even that person, we don't know him.
watasema tu huyo mtu hatumjui.
Peter himself said, I don't know Jesus.
Hata Petero alisema hamjui Yesu, na hata sijakutana na huyo Yesu, na alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
And I have never met Jesus. And he was a disciple of Jesus. The time of a challenge, that is the time you will be able to know the truth.
Wakati wa changamoto, hiyo ndio wakati utakuwa na uwezo wa kujua ukweli.
If you want to know that the people, what they are doing, they are doing it in their heart.
Ukitaka kujua kile ambacho watu wanafanya, wanafanya kwa mioyo zao, wapatie muda
Give them a time. And let God bring a challenge.
na acha Mungu alete changamoto.
You will come to know if these people, they are truly doing what they know.
Utakuja kujua kama watu walikuwa wanafanya kile ambacho wanaelewa.
In life, you can have many things.
Katika maisha unaweza kuwa na vitu vingi
And the people can follow you because of things.
na watu wanaweza kufuata kwa sababu ya hizo vitu, lakini wakati unakuja,
But a time is coming. They have been claiming, they are saying that you are their friends.
walikuwa wanasema wewe ni rafiki yao, lakini wakati unakuja, ule wakati wa danger.
But the time is coming. That is the time of danger. And why does God bring danger?
Na mbona Mungu analeta shida?
It is a measure to know people who are doing what is right.
Ni kipimo cha kujua wale watu ambao wanafanya mambo sawa.
In the whole government of Nebuchadnezzar,
Kwa serikali yote ya Nebukadneza, makanisa mengi yalikuwepo kama leo,
many churches were there. Like today. But
Lakini watu watatu walisimama.
All the people who are worshiping me,
Wale watu ambao wanamwabudu, watu watatu
these three people, they are the one who know whom they are worshiping.
ndio ambao walijua ni nani wanaabudu.
Because they told Nebuchadnezzar,
Kwa sababu waliambia Nebukadneza,
God can save us, we are sure about it.
Mungu anaweza tuokoa na tuko na hakika.
But even if he does not save us still,
Na hata kama hatatuokoa,
we know this one is an idol.
bado tunajua hii ni miungu na hatuwezi kuabudu.
And we cannot worship. The whole government was amazed.
Serikali yote ilishangaa.
Praise Jesus.
Amen.
Do you know how many apostles were there at that time?
Je, unajua ni mitume wangapi walikuwa hapo?
Do you know how many singers were there at that time?
Unajua ni waimbaji wangapi walikuwa hapo?
Do you know how many evangelists were there at that time?
Unajua ni wainjilisti wangapi walikuwa hapo?
But they could not stand at that time.
Lakini hawakusimama huo wakati
I'm preparing you for that time.
na kuandaa kwa huo wakati, ili wakati ukifika, wewe peke yako
So when that time comes, you personally, you will stand and tell America,
na utasimama na uambie Amerika,
I am not ready for that nonsense.
siko tayari kwa huo upuzi.
You will tell the government of Kenya, I am not ready for that nonsense.
Utaambia hata serikali ya Kenya, siko tayari kwa huo upuzi.
You alone, if you will get one person like you,
Wewe peke yako. Kama utapata mtu mmoja kaa wewe,
move with that person.
songa na huyo mtu.
But even if you don't get, do not lower the standard of the gospel.
Na hata kama utapata, usishushe ile msimamo wa Injili, kwa sababu kila muumini ameshusha.
Because every believer has lowered. You have to stand alone.
Inafaa usimame peke yako.
The time you received Jesus,
Wakati ulimpokea Yesu, ulikuwa peke yako.
you are alone. But now you come and join the people
Unakuja na unajiunga na watu ambao wanamwamini Yesu,
who are also believing in Jesus. But you don't know their mind.
lakini haujui akili zao,
You don't know what they are thinking in their heart.
haujui kile ambacho wanafikiria kwa mioyo zao.
That's why God is telling you, worship is personal.
Ndio maana Mungu anakuambia kuabudu ni binafsi.
I want to tell you the truth.
Nataka kuambia ukweli.
The Bible is very clear.
Biblia iko wazi.
During the end time, two people, they will be sleeping together.
Ule wakati wa mwisho watu wawili watakuwa wanalala pamoja,
But one person, they will rise and go.
lakini mmoja atainuka na aende.
Another person will be there waiting for another person to come and join the person.
Mwingine huyu atakuwa akingoja mwingine akuje ajiunge na yeye.
We have to be ready during the danger time.
Inafaa tukue tayari ule wakati wa shida.
I myself, I like danger.
Mimi mwenyewe napenda shida.
Why do I like danger?
Na mbona napenda shida?
It is there to lift my faith.
Iko hapo kuinua ile imani yangu.
If you pass in a danger, your level of faith goes higher.
Ukipita ile changamoto, pia kiwango chako cha imani kinaongezeka.
After Meshach and the team passing in the fire,
Baada ya Meshach na ile kikundi yake kupita katika moto,
and the holy garment seeing it,
na hata serikali mzima kuona,
immediately they were promoted.
hata pia walisongezwa.
My friend, if you want to be promoted in faith,
Kama unataka kwenda kiwango kingine katika imani,
if you want to be hard in the faith,
na kama unataka kuwa imara katika imani,
get to face the challenges that the world is fearing.
kuwa tayari kuangazia zile changamoto ambayo dunia inaogopa.
Praise Jesus.
Amen.
As you are worshiping here, but let me ask you a question.
Sisi tunaabudu hapa. Acha nikuulize swali.
If someone gets here now,
Kama mtu ataingia hapa saa hii, anaingia hapa na bunduki,
he gets here with a gun, and he says, if truly you want to follow Jesus,
kama ukweli unataka kumfuata Yesu,
I want to shoot you 10 times in your head.
nataka kukushoot mara 10 kwa kichwa yako.
Who will stand and defend Jesus here?
Nani atasimama na
Let us speak the truth. Who will stand and defend Jesus? You see, it's only Edwin now. Now we have three. It's only Edwin, Esther, and Mildred. They are ready. Praise Jesus.
Amen.
That's why I'm telling you, you have to be ready for Jesus.
Ndio maana nakuambia inafaa ukuwe tayari kwa Yesu.
And after that test,
Na baada ya hiyo changamoto, saa imani yako inaongezeka.
now your faith goes high. Praise Jesus.
Amen.
You continue maturing in the spirit.
Unaendelea kuwa katika roho.
Praise Jesus.
Amen.
When Peter was not mature in the spirit,
Ile wakati ambao Petero hakuwa amekuwa kiroho.
praise Jesus.
Amen.
Listen to this one.
Sikilizeni hii.
When they came to him, do you know Jesus?
Walipomwendea, je, unamjua Yesu?
Even you are walking like Jesus, he denied.
Hata unatembea kaa Yesu? Alikataa.
When he saw Jesus walking on water,
Na alipoona Yesu akitembea katika maji, alijaribu lakini alianguka.
he tried, but he failed. That time he was young, but he was not building his faith.
Hiyo wakati alikuwa mdogo, lakini alikuwa anajenga imani yake.
Now, there is a time he was arrested.
Lakini kuna ule wakati alishikwa
And then he was brought to the council of the Pharisees.
na akaitwa kwa ile kundi ya Mafarisayo,
And then he was commissioned with other apostles.
na aliunganishwa na mitume wengine,
And they were commanded not to preach Jesus.
na waliamuriwa wasihubiri Yesu.
But he told the Pharisees, listen to this one.
Lakini aliambia Mfarisayo, Sikilizeni hili.
Tell me the Pharisees,
Mniambieni nyinyi Mfarisayo,
between you and God, whom am I supposed to worship?
kati yenu na Mungu nani nafaa ni mwabudu?
No one could answer Peter at that time.
Hakuna mwenye angemjibu Petero wakati.
Then the people, they were scared by that answer.
Hao watu waliogopa hiyo jibu.
And then Peter told them, we are not going to worship you.
Na Petero akawaambia, hatuendi kuabudu.
We are going to worship God.
Tunaenda kuabudu Mungu.
And these people, they get mad.
Na hao watu wakakasirika.
And they caned even Peter and other disciples.
Na wakampiga Petero na hata wanafunzi wengine.
When they were caning Peter,
Ule wakati walikuwa wanampiga Peter,
he started dancing in front of them.
alianza kucheza mbele yao na akaanza kufurahia.
And he started rejoicing, saying, I am very much happy because I have been caned because of Jesus.
Akasema amefurahia kwa sababu amepigwa juu ya Yesu.
But the gospel must continue.
Lakini injili lazima iendelee.
The Peter who denied Jesus at that time,
Ule Petero ambaye alimkataa Yesu ule wakati,
Peter who could not walk on water at that time,
ule Petero ambaye angetembea juu ya maji,
now he is here facing the authority of the world,
na lakini ako hapa anaangalia ile serikali ya dunia akiambia mfalme,
telling the king, between you and God, tell me whom am I supposed to worship?
kati yako na Mungu nani nafaa ni mwabudu?
And the king, they decided to persecute Peter.
Na pia mfalme alijaribu kumuua Petero,
And Peter was very much joyous there.
na Petero alifurahia
In the midst of persecution,
katika ile kundi ya kukataliwa.
praise Jesus, Peter was there praising Jesus.
Amen. Petero alikuwa hapa akimsifu Mungu na akawaambia
And he told him, we must continue preaching Jesus.
lazima tuendelee kumhubiri Mungu.
And gospel continued.
Na injili ikaendelea.
Now, let me ask you a question.
Wacha niwaulize swali.
Who is ready for that test?
Nani ako tayari kwa hiyo jaribu?
We want to go to Morocco and Saudi Arabia to preach the good news.
Tunataka kwenda Morocco na Saudi Arabia kuhubiri.
We want to go to Egypt where they are butchering people there for Jesus.
Tunataka kwenda Egypt mahali wanaua watu kwa sababu ya Yesu.
But here at Eastleigh, we have not gone there.
Lakini hata hapa Eastleigh hatujaenda.
We have not even gone where people they are rejecting Jesus in Kenya here.
Tujaenda mahali ambapo watu wanakataa Yesu hapa Kenya.
We have never gone to a place and we have been challenged.
Hatujaenda mahali popote na tukajaribiwa.
We have never gone to a place and been caned because of Jesus.
Na hatujaenda mahali popote tukachapwa kwa sababu ya Yesu.
You cannot go to Saudi Arabia.
Hauwezi enda Saudi Arabia.
You have to start here.
Lazima uanze hapa.
Persecution must start here in Kenya.
Kukataliwa lazima uanze hapa Kenya.
For you to go to an international level,
Ili uende katika kiwango cha juu, lazima uanzie hapa kijijini.
you always start from the village. Then you go to divisional levels.
Ndio uende kiwango kingine.
Then you go to national levels.
Na ndio uende katika taifa.
Recently here,
Hivi karibuni
we had a school called Butere Girls.
tulikuwa na shule inaitwa Butere Girls.
It started from the ground.
Ilianzia hapo chini na ikagrow ikagrow.
And it was coming, it was coming. And the government spotted that it's coming up the national level.
Na hata pia serikali ikagundua inakuja katika kiwango cha juu.
You know what happened?
Unajua kile kilifanyika.
It started from the ground.
Ilianzia hapo chini.
It did not start from national level.
Haikuanzia katika mataifa.
Even you, you have to start from there.
Hata wewe inafaa uanzie hapo.
Building the faith, building the faith.
Ukijenga imani na ukijenga imani.
So it reached to a time, the thing that you could fear when you are young in the spirit,
Ikifika wakati zile vitu ambazo ungeogopa kama uko mdogo katika roho, sasa uko tayari kuzishughulikia.
now you are ready to face them. That is maturing in salvation.
Hiyo ni kukua katika wokovu.
Now look at yourself.
Jiangalie wewe mwenyewe.
Since you received Jesus,
Tangu upokee Kristo, unaogopa wachawi.
you are fearing sorcerers. You could not go to your own home.
Huwezi enda ushago.
Now 5 years in salvation,
Miaka 5 katika wokovu,
still you are still fearing the sorcerers.
bado unaogopa wale wachawi.
Praise Jesus.
Amen.
The time you are still young in the spirit,
Ule wakati ambao ulikuwa mdogo katika roho,
you could not address the government and tell them about their mistake.
haungeongelesha serikali na waambie makosa yao,
Because that time,
kwa sababu wakati
you could fear to go to jail.
uliogopa kwenda katika gereza,
You could fear the investigation department, it will come to you.
ungeogopa ile uchunguzi ambayo ingekujia.
But as the time continues,
Lakini ule wakati muda unasonga, uko tayari kuangalia serikali.
now you are ready to face the government. Why?
Mbona
You are growing in the spirit.
unakuwa kiroho?
When you grow in the spirit, now you continue becoming firm.
Ukikua katika roho, unaendelea kuwa imara katika ndoa yako.
Even in your marriage, you cannot be behaving now 10 years in marriage as like the time you got married.
Hauwezi kuwa unaendelea na ile tabia yenye kama ule wakati bado hujaingia katika ndoa.
Because the time you got married,
Kwa sababu ule wakati uliingia katika ndoa,
you thought that that week everything is just about meat and good food.
kwa sababu ulidhani hiyo wiki ni nyama na chakula kizuri.
Because your husband had prepared the money and put in the account.
Kwa sababu mume wako alikuwa na pesa na ameweka kwa account.
So the first 1 week and the first 2 weeks
Ile wiki ya kwanza na wiki ya pili,
and 3 months and 4 months, everything was smooth.
miezi 3 au miezi 4, kila kitu kilikuwa sawa.
Everything you ask, you are being given.
Kila kitu uliuliza ulipewa.
But a time comes, now things become tough also.
Lakini wakati inafika vitu pia zinakuwa vibaya.
No, the food you are eating that time, even now you cannot get it.
Ile chakula ulikuwa unakula hata saa hii huwezi pata, na inafaa ukae katika hiyo ndoa.
And you have to stay in that marriage. That time, the husband was the one providing.
Ile wakati mume wako ndo alikuwa anapeana chakula, inafika wakati sasa ni wewe ndio inafaa ulishe familia.
It comes to a time now, it is you to provide. The way our brother has said, when you start providing, now you become a television.
Jinsi ndugu yetu amesema, ukianza kupeana chakula unakuwa saa TV, unakuwa redio,
You become a radio station. You provide only for 2 months.
unapeana tu kwa miezi 2,
Already, the whole social media knows that you are providing.
hata mitandao yote inajua unalisha familia.
The husband has been providing for 12 good years.
Mume wako alikuwa anapeana kwa miaka 12,
Even the neighbor does not know.
hata jirani hajui.
But you only 2 weeks.
Lakini wewe kwa wiki 2
The whole village knows that the husband does not have a job.
kijiji kizima kinajua mume wako hana kazi.
Maturity in the faith.
Kukua katika imani.
We need to mature to a level
Inafaa tukue katika ile kiwango
that we are ready to face any challenge on earth.
ambayo tuko tayari kuangalia changamoto yoyote hapa duniani.
Praise Jesus.
Amen.
We need to mature in the church
Inafaa tukue hapa kanisani
to a level that we not need a pastor to put hand on us to be healed.
kwa ile kiwango ambayo hatuhitaji pasta ike mkono kwetu ili tupone.
We need to mature in the church to a level we don't need anointing oil and water.
Inafaa tukue hapa kanisani kwa ile kiwango ambayo hatuhitaji mafuta ya upako na maji.
What we need is Jesus.
Kile ambayo tunahitaji ni Yesu.
We need to mature in the faith
Inafaa tukue katika imani,
to a level that I'm not going to pray and fast for me to get a job.
katika ile kiwango ambayo si lazima uombe ndio ufunge na upate kazi.
We need to get mature in the spirit.
Inafaa tukue katika kiroho.
I'm not going to the mountain for me to get married.
Siendi katika mlima ili nipate ndoa,
Because you have built your faith on God.
kwa sababu umejenga imani yako kwa Mungu.
But when you are still young,
Lakini kama we ni bado ni mdogo,
they could give you a wooden cross and put on the neck.
wangekupatia msalaba wa mbao na uweke shingoni,
And you believe that person on the cross is Jesus.
na uamini huyo mtu ambaye ako katika msalaba ni Yesu na ni mchawi, labda ni sanamu.
Yet he is a witchcraft. Yet he is an idol. But that time you could believe it.
Lakini wakati ungeamini, lakini mpaka saa hii
But up to now, you are still believing the person on the cross is Jesus.
bado unaamini ule mtu ambaye ako katika msalaba ni Yesu.
You are still believing the photo of the disciples in your house. Those are the real disciples of Jesus.
Unaamini ile picha ambayo iko kwa nyumba yako ni wanafunzi wa Yesu.
Up to now, you still believe without your fasting, you cannot go to another level.
Mpaka saa hii bila kufunga huwezi songa kiwango kingine.
Praise Jesus.
Amen.
But we need to mature and stand firm in the faith, especially during the challenge time.
Lakini nafaa tukue na tusimame imara, sana sana ule wakati wa changamoto.
Praise Jesus.
Amen.
But you need to do it personally.
Lakini nafaa ujifanye binafsi, usitegemee kanisa, kwa sababu ukienda hapo nje
Don't depend on the church. Because when you go outside there, your pastor will not be there.
pasta wako hatakuwa hapo, hata mimi sitakuwa hapo.
I will not be there. When a challenge comes, now it is you personally to tackle that challenge.
Wakati changamoto itakuja, ni wewe binafsi ushughulikie changamoto.
But if you build your faith on the group,
Lakini ukijenga imani yako katika kikundi, ukienda pale nje na upate changamoto,
when you go outside there and get a challenge, you will start calling people, I am here, I am here.
utaanza kupigia watu, niko hapa, niko hapa, kujeni mnisaidie, niko hapa.
Come and help me, I am here. My question is, where is your God?
Swali langu ni, Mungu wako ako wapi?
Where is your God?
Mungu wako ako wapi?
It comes to a time after a student has been taught,
Inafika wakati baada ya mwanafunzi amefunzwa na mwalimu akaambia mwanafunzi, umeshinda,
then a teacher told the student, you have qualified. Now go and stay alone.
sasa enda na ukae peke yako, enda utafute kazi,
Go and look for a job. And also get a job and employ other people.
na pia upate kazi, na pia uandike watu wengine,
And the people have employed, they will also get a job and employ other people.
na pia wale ambao umeandika watapata kazi na waandike wengine.
That is maturity now.
Hiyo ni kukua sasa.
But you cannot study and remain in the school forever.
Na huwezi soma na ubaki shuleni milele.
Praise Jesus.
Amen.
After studies, after maturity now,
Baada ya kukua sasa, inafaa utoke wewe peke yako.
you have to come out. You personally, you have been living with your parents now.
Umekuwa ukiishi na wazazi wako, wakati unafika unaacha wazazi wako
A time comes, you leave your parents now and start your own personal life.
na unaanza maisha yako binafsi.
Now you and God now.
Ni wewe sasa na Mungu.
That is maturity.
Hiyo ni kukua.
You get married there. You give birth You continue preaching Jesus there.
Unaoleka hapo, Unazaa huko, unaendelea kuhubiri Yesu huko,
Now you continue teaching the people to become even more than you.
na unaendelea kufunza watu kuwa zaidi yako.
That's what Jesus wants.
Hiyo ndio ambayo Mungu Yesu anataka.
So I want to conclude my message by saying,
Na nataka kumalizia ujumbe wangu nikisema
we need to stand in the challenge.
inafaa tusimame katika changamoto.
No matter how dangerous it is,
Haijalishi itakuwa mbaya aje, inafaa tusimame hapo, mradi tu ni kwa Yesu.
we need to stand there. As long as it is for Jesus. I told you one day, there are many people who are doing dangerous things on the world here.
Niliwaambia siku moja, kuna watu wengi ambao wanafanya vitu vibaya hapa duniani.
Praise Jesus.
Amen.
Very deadly things.
Vitu vibaya sana,
But those things, they don't glorify God.
lakini hizo vitu hazimtukuzi Mungu.
Praise Jesus.
Amen.
Someone can go up the deep sea
Mtu anaweza enda mpaka huko chini kwa maji,
and the person believes the oxygen has been given
na mtu anaamini ile oksijeni ambayo amepewa inamtosha.
is enough. Very dangerous to go up the deep sea.
Ni hatari kwenda huko chini kwa maji, lakini mtu akuja katika Injili hayuko tayari kujitolea.
But when the person comes to the gospel, he is not ready to risk. People, they are risking on their personal things.
Watu wanajitolea kwa mambo yao binafsi, lakini kuja kwa Injili hawako tayari.
But when it comes to the gospel, they are not ready. So we need to stand and endure in the gospel
Inafaa tusimame na tushinde katika Injili.
so that we are going to mature
So ili tuweze kukua na tusonge viwango vingine.
and be promoted. There is no promotion without maturity.
Hakuna kusonga bila kukua.
Praise Jesus.
Amen.
So for the message that you have heard,
Kwa ile ujumbe ambao umesikia, Mungu awabariki.
may God bless you.